إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته. Enyi ndugu zangu Waislamu watukufu, ninakuhusieni kama vile ninavyostahiki kuihusia nafsi yangu mimi mwenyewe mwanzo kabisa juu ya jambo muhimu mno katika maisha yetu ya hapa duniani na akhera, nalo si jingine isipokuwa ni jambo la kumcha Allah tabaraka wa taala peke yake pamoja na kumtii. Faqad faza almuttaqun, kwa hakika wamefuzu wale wenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Ayuha alikhwa, enyi ndugu zangu Waislamu watukufu, mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio huo tena unaondoka. Ukiangalia tulianza kufunga kama jana tu, lakini leo tuna hesabu ya 9, kuonyesha kwamba siku zinakwenda kwa kasi mno. Ukichelewa chelewa Muislamu, hujafanya juhudi ya kutosha, basi utakujaona Ramadhani hiyo imeshamalizika, na wewe sasa ndio unataka kujiandaa kufanya lolote lile la maana, kumbe Ramadhani imeshamalizika. Kwa hiyo wakati ni sasa. Hatutakiwi tulegeze kamba Waislamu, bali tunatakiwa tukaze kamba katika kuyaendea yale mambo ya kumtii Allah tabaraka wa taala. Qad akhbara Allah taala, kwa hakika ameelezea Allah mtukufu katika kitabu chake cha Qur'an, annahu kataba as-siyam, ya kwamba yeye amefarudhisha funga ala almu'minina min hadhihi al-umma, kwa waumini wa umma huu, kama katabahu ala man kana qablahum, kama vile ambavyo Allah tabaraka wa taala alifardhisha funga pia juu ya wale ambao waliopita kabla ya Waislamu wa umma huu. Qala Allahu taala, amesema Allah mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao mlomwamini Allah tabaraka wa taala na mkamsadikisha mtume wake, imefardhisha juu yenu kufunga kama vile ilivyofaradhishwa juu ya wale waliopita kabla yenu, ili mpate kumcha Allah tabaraka wa taala. Qala baadhi ulama, wamesema baadhi ya wana wa vioni wakilielezea suala hili la funga, saumu Ramadhana ibadatun badaniya. Wamesema baadhi ya maulama hawa kwamba funga hii ya Ramadhani ni ibada inayotekelezwa na mwili, wa hiya sirrun baina al-abdi wa baina rabbih, na ibada hii kwa hakika ni siri baina ya mja na baina ya Mola wake subhanahu wa ta'ala. La yattali'u alayhi illa Allah, la yattali'u alayhi illa Allah, hakuna yoyote anaweza kugundua ya kwamba Muislamu amefunga au la isipokuwa Allah tabaraka wa taala peke yake. Lianna minan nas, kwa sababu wako miongoni mwa watu, man yakunu fi shahri ramadhana muftira, ambayo inawezekana kabisa ndani ya mwezi wa Ramadhani wakuwa wamekula mchana, wa ghairuhu yadhunnu, na hali ya kuwa wengine wakawa wanadhani annahu swaim, ya kwamba Waislamu hao wamefunga au Muislamu huyo amefunga, lakini kumbe kashakula kishashiba kabisa, lakini hakuna anayelijua hilo. Waqad yakunu saima tatawuan, inawezekana pia Muislamu akawa amefunga sunna, Wa ghairuhu yadhunnu, na mwingine akadhania annahu muftirun, kuwa muislamu huyo ameshakula tayari, ndio maana akawa anafanya kazi zake hivyo anavyofanya, kumbe amefunga bwana. Walihadha, na kwa sababu hii, warada fil hadithi sahih, ndio ikapokelewa katika hadithi sahih, anna al-insana, ya kwamba muislamu yujaza ala amali, atalipwa juu ya matendo yake ya ibada, alhasanatu biashri amthaliha ila 700 dhif, 1 kwa 10 mpaka kufikia nyongeza ya 700, illa saum, isipokuwa funga pekee. Qala Allahu ta'ala fil hadithi alqudsi aljalil, kuhusiana na funga amesema Allah mtukufu katika hadithi alqudsi, illa sauma, isipokuwa funga, fa innahu li wa ana ajzi bih, funga ni ya kwangu mimi na mimi ndiye nitakayelipa hiyo ibada ya funga. Allah tabaraka wa taala akatoa baadhi ya sababu zilizompelekea ya Allah tabaraka wa taala kwa elimu yake iliyokitangulia kila kitu kusema kwamba funga ni ya kwake yeye na yeye ndiye atakayelipa. Allah tabaraka wa taala akasema katika hadithi hiyo la al-Qudsi al-Jalil, yatruku ta'amahu wa sharabahu wa shahawatahu liajlihi, huacha mja wangu chakula chake na kinywaji chake na matamanio yake nafsi kwa ajili yangu mimi tu. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi ambayo amesimulia Imam Bukhari na Muslim. Kwa vile funga ni fardhi na ni nguzo mojawapo katika nguzo ya Kiislamu, bila shaka nguzo hii au faradhi hii itakuwa ina nguzo zake na masharti yake, kwa sababu hakuna ibada katika Uislamu ambayo iko hivi hivi tu. Lazima ibada hiyo kama kweli ni ibada itakuwa ina nguzo maalum katika kutekelezwa kwake, lakini pia itakuwa ina masharti yake maalum. Ama arkanuhu ithnan, ama kuhusiana na nguzo zake wanasema wanavyuoni kuwa ni mbili. Al-awwalu an-niyya, ya kwanza ni kutia nia. Wa hiya azmu alqalbi ala sawm, na hiyo nia sio kama vile tulivyozoea kama lazima ipatikane na waitu sawma ghadin an adai fardhi Ramadhani, la. Wanavyuoni wanasema wa hiya azmu alqalbi ala sawm, hiyo nia ni azma ya moyoni juu ya ibada ya kufunga, imtithalan li amri llahi ta'ala, kwa ajili ya kuitekeleza amri ya Allah tabaraka wa taala ya kufunga. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat, hakika matendo yote ya ibada kuzingatiwa kwake ni kwa mujibu wa yale makusudio. Wa mahalluha alqalb, na mahala pake nia ni moyoni, ijma'an, kwa makubaliano ya wanavyuoni wote. Idhan, kwa hivyo basi, kwa vile msingi wa nia si jambo la kutamka, wanasema ulama, man tasahara billaili, yeyote yule atakayekula daku usiku, qasidan as-siyam, akikusudia kufunga, wa taqarruban ila Allah, na kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bihadha al-imsak, kwa kujizuilia na kula na kunywa na mengineyo mchana wa kutwa, fahuwa nawin, huyo tayari amekushatia nia. Waman azama ala al-kaf, na yule ambaye ataazimia juu ya kujizuilia anil mufattirati, aache yote yenye kufunguzisha, athnaa an-nahari, mchana wote, mukhlisan lillahi ta'ala, kwa ikhlasi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa nawin, huyo naye ameshanuia, wa illam yatasahhar, na hata kama hajakula daku. Wakadhalika, na vile vile, idha kana sawmu fardha, itakapokuwa funga hiyo ni ya fardhi kama hii tunayoendelea nayo ya mwezi wa Ramadhani, fahamu Muislam, faniyatu tajibu bilailin qabla alfajri, kutia nia inawajibika kabla ya kuchomoza kwa alfajiri. Kwa mfano, kama kuna mtu alikuwa ni mgonjwa anaendelea kula kwa sababu ya ugonjwa wake, lakini akajihisi amepata nafuu, basi anatakiwa akusudie, kama anajihisi yuko tayari kidogo, kama anakusudia kufunga hasa, lazima atoe maamuzi kabla ya kuingia alfajiri. Akisha swali alfajiri au kishaadhiniwa adhana ya pili alfajiri, ndio hapa akatoa maamuzi kwamba kumbe najihisi naweza kufunga, kwa hiyo acha nifunge. Hawezi kufunga kwa vile tayari kisha kuwa mzima, atalazimika tu kujizuilia na kula na kunywa na yote yenye kufunguzisha mpaka ifike magharibi, lakini siku hiyo lazima aje ailipe. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na jambo hili, man lam yubayit siyama qabla alfajr, yeyote yule ambaye hakuilalia funga kabla ya kuchomoza alfajiri ya kweli, fala siyama lah, basi hakuna funga kwake yeye. Rawahu Tirmidhi, amesimulia hadithi hii Imam Tirmidhi. Athani, nguzo ya pili katika nguzo za funga, Al-imsaku an jamii al-mufattirat, ni Muislamu kulazimika kujizuilia na yote yenye kufunguzisha. Min aklin, kuanzia kula, wa sharabin, na kunywa, wa jima'in, na kukutana na mke wake, min tului alfajri, tokea pale inapochomoza alfajiri ya kweli, ila ghurubi shams, mpaka kuzama kwa jua, fi kulli yaumin min Ramadhan. Tena jambo hilo lazima lipatikane katika kila siku moja miongoni mwa siku za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa ufupi, hizo ndo nguzo za funga ambazo tunatakiwa tushikamane nazo. Ama ushahidi ya kwamba kwa nini funga au funga inaanzia wapi na kumalizikia wapi, jambo hilo linapatikana katika Qur'an. Ukisoma Suratul Baqara aya 187, yaqulu Allahu tabaraka wa taala fi ba'dhi al-aya, anasema Allah mtukufu katika sehemu ya aya hiyo, wakulu washrabu, kulani na kunyweni enyi Waislamu, hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadhu min alkhaytil aswadi min alfajri, kulani na kunyweni mpaka pale itakapokubainikieni wazi wazi uzi mweupe kutoka kwenye uzi mweusi katika alfajiri. Kikusudiwa hapa pale kiza kitakapokuwa kimeondoka sasa na anga limeshaanza kudhihiri la alfajiri, hapo ndio swaumu inaanza. Kwa siku hizi ni kiasi ya saa 11 hivi na dakika 10 hivi ndio funga inaanza. Allah tabaraka wa taala katika aya hii akasema, thumma atimmu siyama ila llail, kisha kamilisheni hiyo funga mpaka usiku. Na usiku hapa haikusudiwi kwamba lazima ziwe nyota zishaanza kutoka, la, usiku hapa unaokusudiwa, wamekubaliana maulama wote takriban ya kwamba ni pale jua litakapozama sawa sawa. Hapa kwa hakika kama tutakavyokujaona huko mbele, Waislamu tunakuwa tunafanya makosa hapa wakati mwingine katika siku kama hizi za mawingu. Kwa mfano, muadhini jana tu aliadhini saa 12:30 magharibi, lakini leo kwa sababu ya mawingu saa anayo ile ile aliyotumia jana, lakini leo anaadhini saa 12 na dakika 25. Ni kosa hilo. Haiwezekani katika nyakati hizi za zoni kupitana siku moja na nyingine kiasi ya dakika 5. Hiyo ni kuonyesha wazi ya kwamba Waislamu tunakuwa hatuko makini, hususan katika suala hili la kumalizia kufunga. Ni kweli imehimizwa mno ya kwamba tuharakishe kufungua, lakini maulama wote wanasema ni pale mtu atakapokuwa na uhakika kamili kwamba jua tayari limeshazama. Ama kwa upande wa masharti nitayataja kwa ufupi tu. Muislamu anawajibikiwa kufunga ni yule ambaye aliyekwisha baligh, mwenye akili timamu, mwenye kuweza kufunga, mkaazi wa mji, na kwa mwanamke lazima awe ameepukana na siku zake zile za ada ya mwezi au ile damu inayotoka baada ya kuzaa. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, au kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi wa ta'atihi. Ndugu zangu Waislamu watukufu, na kuhusieni kwa mara nyingine juu ya jambo muhimu mno katika maisha yetu, nalo si jingine isipokuwa ni jambo la kumcha Allah tabaraka wa taala peke yake na kumtii. Faqad faza almuttaqun, kwa hakika wamefuzu wale wenye kumtii Allah tabaraka wa taala. Tutamalizia katika hutuba yetu hii ya pili kwa kutaja mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama ameyaweka kama ni vielelezo vya kuanza kwa ibada ya funga na kumalizika kwa ibada ya funga, nikiwa na maana ya kwamba nitakusudia au ninakusudia kueleza hapa kwa ufupi juu ya jambo la kula daku na juu ya jambo la kuharakisha kufungua, lakini kwa namna ile niliyoeleza, kuharakisha huko lazima kuambatane na uhakika wa kuzama kwa jua. Mambo haya ni sunna, lakini ni miongoni mwa mambo yenye kumkamilishia mtu ibada yake kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengi wetu mambo haya tunakuwa tunayaona kama ni ya kawaida, lakini kwa hakika kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalivyokuja, mambo haya ni muhimu mno na si ya kawaida, na tunatakiwa tuyape kipaumbele. Jambo la kwanza ni as-suhur, kula daku. Mwingine anasema mimi kuamka usiku nikala siwezi bwana, Sawa, huwezi, lakini huwezi kweli hata kula kokwa tatu za tende na kunywa maji, huwezi hilo pia? Kama hilo unaliweza, basi Muislamu lifanye hilo kwa nia ya kwamba unakula daku na wewe kutekeleza amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, na ili upate yale yale ya kusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake. An Anas radhiyallahu anhu qala, imepokelewa hadithi kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, Anas amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, tasaharu fa inna fi suhuri baraka, kuleni daku enyi Waislamu. Hiyo amri, fahamu Muislamu, si amri ya maulama, bali ni amri ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kipenzi chetu. Ameileta amri, amealeta maneno yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa njia ya amri, na maulama wanasema msingi wa amri ni yaktadhi alwujub, unahukumu kwamba hilo jambo la lazima, ingawa hili si la lazima, lakini angalia huo msingi wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema tasaharu, kuleni daku Waislamu, fa inna fi suhuri baraka, hakika katika kula daku kunapatikana baraka. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi hiyo amesimulia Bukhari na Muslim. An Amr ibn al-As radhiyallahu anhu, hadithi nyingine inahusiana na umuhimu wa kula daku, imepokelewa kutoka kwa sahaba Amr ibn al-As radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema pia, faslu ma baina siyamina wa siyami ahli alkitabi aklatu sahar, tofauti ambayo ipo baina ya funga zetu sisi Waislamu na funga za wasiokuwa Waislamu ni kula daku. Hebu zingatia vizuri Muislamu maneno hayo ya mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema tofauti kubwa kabisa baina ya funga zetu sisi Waislamu na funga za wasiokuwa Waislamu, yani waliopita kabla yetu, ni kula daku. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kama huli daku, basi wewe itakuwa moja kwa moja unajifananisha na wasiokuwa Waislamu au na wale waliopita kabla yetu funga zao. Na katika jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelihimiza mno ni hilo la Waislamu katika kila hatua kutofautiana na wale wa ahlul kitabi. Kwa hiyo usilione ni jambo la maskhara. Mmoja katika wanavyuoni katika kulieleza hili ili watu walifahamu kama ni jambo muhimu mno, anasema mwanachuoni huyo, yambaghi lilmuslim, inampasa Muislamu inda tasahurihi, wakati ule wa kula daku yake asichukulie kwamba anakula daku tu, inampasa ayazingatie haya yafuatayo. Sheikh anasema an yastahdhira fi qalbihi, kwanza ahudhurishe katika moyo wake, annahu yatasaharu imtithalan li amri llahi wa rasulihi, ahudhurishe katika moyo wake kwamba yeye hali daku kwa kuwa ndio anataka amke na shibe tu, la, lakini anakula daku kwa ajili ya kutekeleza amri ya Allah na mtume wake. Hakuna jambo tukufu kama hilo, mtu kufanya jambo huku akijua na akiwa na yakini kwamba analitekeleza jambo hilo kwa kutekeleza amri ya Allah tabaraka wa taala na mtume wake. Wayastahdhir, na vile vile Muislamu inampasa ahudhurishe katika moyo wake annahu yatasahar, ya kwamba yeye anakula daku mukhalifatan li ahli alkitabi, kwa ajili ya kutofautiana na waliopewa vitabu kabla yetu. Wa aidha, na vile vile yambaghi an yastahdhir, inampasa Muislamu ahudhurishe katika moyo wake ule wakati anakula daku lake, ahudhurishe katika moyo wake annahu yatasahar, ya kwamba yeye anakula daku rajaa albarakati fi hadha as-suhur, ili kupata baraka ile ile aliyoelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo hili la kula daku, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake ambayo ni mutafaqun alayhi amesema ya kwamba tasaharu, kuleni daku enyi Waislamu, fa inna fi suhuri baraka, hakika katika kula daku kunapatikana baraka. Hatujui baraka gani yako. Baadhi ya mambo maulama wameeleza kwamba mtu atamka vizuri akitaniwa labda saa 5 6 hivi hatokasirika na mambo kama hayo, lakini bila shaka maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanakuwa na uwanja mpana. Inawezekana kuna kitu kikubwa kabisa ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amekikusudia, lakini sisi hatukijui. Ukiacha kula daku itakuwa kitu hicho unakikosa. Wayatasahar, vile vile ahudhurishe katika moyo wake Muislamu ya kwamba yeye anakula daku isti'anatan bihi ala ta'ati llah, kwa ajili ya kupata msaada kwa huko kula daku kwa lake juu ya jambo hili la kumtii Allah tabarak wa taala katika ibada hii ya saum. Sheikh anasema Muislamu akiyahudhurisha haya, hatta yakuna hadha as-suhuru alladhi yaakuluhu, Muislamu analazimika kuyahudhurisha haya ili liwe lile daku ambalo anakula khairan wa barakatan wa taa, Iwe ni kheri na baraka na ni kumtii Allah tabaraka wa taala kwake. Jambo la pili ambacho ni kielelezo sasa cha kumalizia kufunga, tajilu lfitri, ni kuharakisha kufungua. Shekhe huyu anasema lakini bisharti tahaquqi ghurubi shams, kwa sharti la kuhakikisha kuwa jua limezama. Tuacheni jamani haraka haraka hizi kwa sababu ya mawingu tu, hasa waadhini. Na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu na kukuhusieni nyinyi pia wasimamizi wa msikiti, mlisimamia hili. Wakati mwingine watu wanaadhini mapema mno, wakati mwingine kabla ya dakika 7 katika ule muda wa jadwali alilolipanga Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi, kabla ya dakika 7, hakuna hata kuongeza dakika 5, zile alizozipanga kabla ya kuongeza dakika 5, watu wanaadhini kabla ya dakika 7. Kwa vyovyote vile, kama jua litachomoza kipindi hicho, wallahi itakuwa mwadhini huyo ameadhini kabla ya magharibi. Tutakiwa tuwe na tahadhari waadhini, lakini pia na wale wanaosimamia misikiti juu ya jambo hili. Wache watu wakasirike, kwa sababu wakati mwingine watu wanakuwa wanakasirika, wanakuwa washakusanyika kwa wingi na wanaona kwamba kuna kiza kiza kwa sababu ya mawingu, wanasema huu msikiti huu vipi huu, mpaka muda huu bado hawajaadhini tu. Hapana, watu wanakuwa wanazingatia nyakati. Na adhana pia Muislamu si kielelezo ya kwamba lazima ule. Kama utagundua ya kwamba muadhini ameadhini mapema, usile kwanza. Ukila itakuwa tayari siku hiyo umeipoteza, utalazimika kuja kulipa, kwa sababu tayari unao saa yako na muda unaujua wa kufungua ni muda gani. An Sahal ibn Sa'd radhiyallahu anhu, imepokelewa hadithi kutoka kwa sahaba Sahal ibn Sa'd radhiyallahu anhu qala, sahaba huyu amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam, la yazalu nnasu bikhairin ma ajjalu lfitra, hawaachi watu kuwa wako kwenye kheri madamu wanaharakisha kufungua. Lakini kwa sharti lile ambalo maulama wamelitaja, lazima uhakika wa kuzama kwa jua uwe umepatikana. Haiwezekani katika zama hizi za sayansi na teknolojia halafu wakati wa magharibi watu waukosee waadhini kabla. Kuna kila aina ya vielelezo vinavyoonyesha kwamba wakati wa magharibi tayari au la. Hadithi hiyo ni muttafaqun alayhi, iko katika Bukhari na Muslim. Hadithi nyingine, wa an Anas radhiyallahu anhu qala, imepokelewa kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Anas ibn Malik anasema alikuwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuftiru qabla an yusallia. Na hapa tunafanya makosa, tunakwenda kinyume wengi wetu na suna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anas ibn Malik, mmoja katika watumishi wa karibu mno wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifungua kabla an yusallia, kabla ya kuswali magharibi, ala rutabatin, ama kwa tende mbivu, au tumairatin, au kwa tende kavu, au hasawatin min mai, au kwa mafunda ya maji. Hili nalo pia Waislamu wanakuwa na haraka mno, hawako tayari kutoa hata nafasi ya dakika 5 angalau mtu kupata kunywa maji au kula koko mbili za tende akapata kusukutua. Waislamu hawako tayari kwa hilo. Kama hatuko tayari kwa hilo, tufahamu ya kwamba tunakwenda kinyume na sunna hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuharakisha kufungua, kwa sababu ukiswali hapa mpaka ukimaliza ndio ukaenda ukafungua, tayari hujaharakisha hapa bila shaka, kwa sababu utakuwa imeshapita robo saa au zaidi. Amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilivyo, na huo ndio mwendo wake, ni kwamba yeye kawaida yake haswali magharibi kama hajafungua kinywa kwanza. Tutakiwa wasimamizi wa misikiti na waadhini walisimamia hili kwa hakika, lipatikane katika misikiti yao. Suna hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isipotee. Kuna watu wanakuwa wanaogopa, wanasema mimi kila tende sasa ule utamu utamu. Alhamdulillah, katika visiwa hivi maji yameenea kila pahala. Kula tende ndio suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu nenda kasukutua nje usali. Au kama ndio utakuwa una wasiwasi kiasi hicho kikubwa, basi kunywa angalau maji, au maji nayo yana utamu pia. Kwa nini hatufungui mapema? Tunaswali kwanza ndio tukafungua. Tutakuwa tunakwenda kinyume na mwenendo huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimeyakumbusha mambo haya mawili kwa sababu ni mambo ambayo baadhi ya watu unawasikia tu, mambo ya kula daku daku haya bana, ya nini? Na katika kufungua hizo ndio hali zetu. Tunatakiwa tujirekebishe ili funga zetu ziende sambamba na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا من الصائمين إيمانا واحتسابا كما أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا من الصائمين صوم رمضان إيمانا واحتسابا كما أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا من الصائمين صوم رمضان إيمانا واحتسابا كما أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.